Alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihat. Mtume ametufundisha kaida ya kutuambia tumhimidi Mwenyezi Mungu kwa kila zuri ambalo kwamba tutalifanya, na hakuna zuri kama saa kama hii, akhiru saa yaumul jumua. Hakuna zuri kama kutaja watu wema. Ikiwa Mwenyezi Mungu amelikariri kutuambia kuomba, jambo la kuomba, ametuambia katika Suratul Fatiha kwamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale walioneemeshwa. Mwenyezi Mungu ametuambia tuikariri mara 17 kwa siku. Kitu ukiambiwa kikariri, ukamwambia mtoto wako wewe kariri hili kariri, kwa kuwa wataka alishike, kwamba ni jambo muhimu sana. Watu walioneemeshwa wale ndio sirajul azmina, ni taa za zama, wale ndio wenye kukupeleka wewe kwa Mwenyezi Mungu. Kitabu hakikupeleki kwa Mungu peke yake, mpaka wenye kutafsiri kile kitabu ndio wakani sirata alladhina an'amta alaihim, wameneemeshwa. Na mmoja katika alioneemeshwa ni Sheikh Abdullah Bakathir. Sheikh Abdullah Bakathiri ameondoka Lamu, ni shekhe kule Lamu. Ukiitwa shekhe, jua wewe umetafanan kwa kila kitu. Hakuondoka kwa kuwa ni mtu amekuja kutafuta elimu huku, amekuja ameondoka yeye ni kamil. Katika wanafunzi wake walioko Lamu ni Sheikh Abdullah Khatibu. Sheikh Abdullah Khatibu ndiye ilikuwa waidhu Habib Saleh. Sheikh Abdullah Khatibu ndiye aliyokwenda akasafiri akaenda Nairobi, akafungua Uislamu, akajenga msikiti waitwa Masjidu Riyadh, Masjidu Riyadh Pumwani, Nairobi, akatoa wanafunzi. Sheikh Abdullah Khatibu ni katika watu ambao kwamba wamemsomesha Said Muhammad Adnani. Huyo ukimsikia Said Muhammad Adnani ambaye ilikuwa ndio taa ya elimu, shekhe lake ni Sheikh Abdullah Khatibu. Sheikh Abdullah Khatibu amesomeshwa na Sheikh Abdullah. Sheikh Abdullah Bakathiri kama Ghazali, wakati akuwa yeye yuko Iraki, aona amemaliza kila kitu, akaona la, mimi sijaona, mimi bado sijaongoka, nataka ndia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu mpaka nipate mtu anipeleke kwa Mungu. Na hii ndiyo Sheikh Abdullah. Ukitaka kujua Sheikh Abdullah, waangalie wale waliolala pale. Mwangalie Sheikh, mwangalie nani huyu Said Hamid Mansab, mwangalie Bwana Shangani Muhammad bin Umar, waangalie wakam wakam. Ni watu wamefanya kazi, wametoka watokako wakaja hapa. Akiingia Unguja hakurudi tena Lamu, ashafika. Ukikaa na watu wema, man jalasa ahla nur bilhurma wa tashihi aladab yarga maragi.
Utapanda wewe, utapata utakacho kwa Mwenyezi Mungu. Habib Ahmad alimtukua akampeleka Hadramuti, akamzungusha Hadramuti kwa mashekhe wote, akapata fathi kutoka kwa Habib Ali al-Habshi, na yeye akamtuka akatukua wanafunzi wake wawili, Sheikh Abubakar Bakathiri mtoto wake na Sheikh Abdullah Khatibu, akawapeleka Hadramuti, akawazungusha kwa mashekhe mbalimbali ili wapate sanad. Hakuna kitu kikubwa, hakuna kitu kikubwa kama sanad. Sanad ni mapokezi. Elimu yetu haipatwi kwenye magazeti, wala upati elimu kwa Sheikh Google. Unapata elimu kwa sanad, kwa kupokea an fulan an fulan an fulan. Na wamepokea, ametukua sanadi yake zote, watu waliopita wamekwenda mpaka kwa Habib Ahmad bin Sumeti, na Ahmad bin Sumeti ametukua sanadi yake kutoka kwa Habib Ali al-Habshi. Habib Ali al-Habshi ameitukua kwa an akabir an akabir mpaka kwa Mtume. Hao ndio watu ambao kwamba ni an'amta alaihim. Hao ndio watu ambao Mwenyezi Mungu anatuambia fadhkuruni adhkurukum, nitajeni na mimi nitawataja. Watatajwa hawa watu siku zote kwa sababu Mwenyezi Mungu huwataja. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, Mwenyezi Mungu asema ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu. Mja wangu anifikiria atakavyo, akinifikiria mimi ni kawi, mimi nitakuwa kawi kwake yeye. Akinifikiria mimi ni karim, mimi nitakuwa karim kwake yeye. Akinifikiria mimi ni ghafur, mimi nitamsamehe. Akinifikiria mimi ni rahim. Vile utakavyofikiria, kuwa na dhana mzuri. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko na yeye wakati anitajapo. Hakuna kitu kikubwa kama halakatu dhikri hii ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kuleta tasbihat. Na hii ndio tarika yetu, tarika ambayo imejengeka kwa dhikrullah, tarika ambayo imejengeka kwa swala za Mtume, kwa tarika ambayo kwamba imejengeka kwa kuambatana na watu wema. Saa zote ni lazima tuwafikirie hawa watu. Ikiwa Mwenyezi Mungu afikiria katika Suratul Fatiha ambao twaisoma mara 17 kwa siku, wewe wataka saa zote uwafikirie watu wema. Ukiwafikiria watu wema na wao wako na wewe. Ikiwa jibwa la Ashabil Kahfi latajwa mpaka leo, jibwa ambalo kwamba ni najisi, jibwa ambalo kwamba halina ni hayawani, lakini limetukuka kwa sababu ya Ashabil Kahfi. Wa kalbuhum basitun dhira'ai bilwasid. Itakuwa je, itakuwa vipi mtu ambaye kwamba yuwaswali, mtu ambaye kwamba yuwafunga, mtu ambaye kwamba saa zote aleta dhikri, mtu ambaye kwamba amefungamana na Mwenyezi Mungu, kisha awe atafungamana na watu wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Israi na Miaraji, jambo alipofika kwenye Hadratul Qudsi alisujudu akamwambia Mwenyezi Mungu, attahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu lillah. Mwenyezi Mungu akamjibu, salamu alaika, salamu ndako yako wewe, ayuhan nabii, e mtukufu wa daraja, wa rahmatullahi, wewe rehma ya Mwenyezi Mungu ni wewe, wa barakatuhu, na baraka za Mwenyezi Mungu ni wewe.
Jibrili asikia watu wawili, yeye yuko kando, lakini kuna spika asikia. Jibrili akasema salamu alaina wa ala ibadillahi salihin, salamu ndetu sisi malaika na waja wema. Mtume akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii imetoka kwenye Hadratul Qudsi wa ala ibadillahi salihina, na yote hii ni ile tashahudi ikawa kitu kikubwa, kwa sababu ililetwa pale mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukiwa kwenye tashahud, jifikirie wewe Mtume amesujudu, amemwamkia Mwenyezi Mungu hivyo, na wewe wamwamkia Mwenyezi Mungu hivyo, na Mwenyezi Mungu amjibu Mtume. Ndio Aba Jahdam alikuwa moja katika wanazuoni wakubwa, katika habaibu wakubwa. Akifika salamu alaika husema assalamu alaika ayuha nabii wa rahmatullah, assalamu alaika, ataripiti kama mara alfu kama mara mia mpaka Mtume amjibu amwambia wa alaika salam ya Sheikh. Akijibiwa na Mtume ndani ya swala, kwa sababu Mtume yuko hadhiri na wewe. Ukiwataja watu wema, Mtume yuko na wewe. Sisi tuko na Mtume saa zote, tuko online, hatuko disconnected na Mtume. Na ataka saa zote, saa zote tumfikirie Mtume. Ndio Habib Ali al-Habshi asema salatan yaqiru nuruha fi udhuni fala tasi, ile swala ya Mtume mpaka lile shikio lisipate kuasi. Wa yaqiru nuruha fi aini fala yasi, swala ya Mtume mpaka lile jito haliwezi kumuasi kwa sababu ya Mtume. Wa yaqiru nuruha fi lisani fala yasi, wa yaqiru nuruha fi qalbi fala yasi. Allahumma awsilni ila halatin la ya'malu fiha bimukhalafa. Mtume aweko pamoja na sisi na watu wema waweko pamoja na sisi, na sisi ndio kuongoka. Hatuwezi kuongoka kwa amali zetu, sisi hatuna kitu. Mtume lazima tushike mikono mpaka watu wema tushike mikono mpaka tupate nafahati zao. Ndiyo siri ya asrari ya hizi hauliyati, kuwafikiria na kuwataja saa zote, saa zote. Wazee wetu walikuwa ukipita mahali akiona kitu kwambia, la, mwenye wangu mimi alikuwa hafanyi hivi. Hakwambii nimeona kwenye nini, akwambia mwenye wangu yeye ndo aliyomfundisha. Saa zote aiona ni ramz, ni kioo, ni kioo hawa watu wema. Lengo na madhumuni ni nini? Ni kufika kwa Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utasimamia taalim, utasimamia taalim. Ameasisisha hii ukutani, na alhamdulillah, Mungu ampe nguvu ndugu yetu, mtoto wetu Habshi, ashika ndia ala al-athari qad sirna wa ma daru bihi durna. Kazi ngumu sana, lakini atamwezesha kwa baraka zao, na kila walosimama kwenye mambo kama haya Mwenyezi Mungu atawafungulia. Mwenyezi Mungu atengenezee majumba yetu, Mwenyezi Mungu atengenezee watoto wetu, Mwenyezi Mungu atengenezee maisha yetu, Mwenyezi Mungu auinue Uislamu. Wa bihadha wasalamu alaikum wal afu minkum.